Hiyo kama ni kunawa mikono, ukisoma pale utaona ni namna gani unawa mikono. Kwa mfano hata hizi vipukusi au hand sanitizer hizi zinatengenezwa hapa hapa nchini. Unajua kabla ya zamani kule kila kitu tunatoka nje, lakini sasa hivi tunatengeneza wenyewe hapa hapa. Kwa hiyo hivi vipukusi sio kwamba ni mbadala wa kunawa mikono. Tunasisitiza kwanza unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni muda wote, mara kwa mara, kienda huku kienda kule. Kwa mfano sasa hizi mmeshika hapa, lakini kama uko katika mazingira ambapo maji hakuna, basi kuna hivi vipukusi ambavyo vina alcohol. Alcohol iliyomo humu ni asilimia 60 hadi 70, lakini ndani yake pia kuna glycerin na kuna maji. Sasa ile alcohol ndio inayoua wale virusi na bakteria. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba unaweza ukaweka, Mheshimiwa Waziri alieleza, ukaweka hivi, hakikisha umefanya hivi, ukafanya hivi vizuri tu, ukafanya hivi, basi ukishamaliza hivyo basi na vidole vyako vizuri, na vidole na vidole vidole, hakikisha imefika vizuri, kwa sababu hii ni alcohol, ina maana tayari utakuwa safi na salama. Baada ya muda si mrefu inakuwa imekauka. Kwa hiyo kwa kufanya hivi unaifanya mikono yako inakuwa salama. Kwa hiyo hilo lilikuwa jambo la msingi sana ambalo nimeambiwa niweze kuwaonesha. Yapo mengi, hata hizi mask tulizovaa kuna namna yake ya kuivaa mask. Kwa hiyo tutaendelea kuwapatia elimu bora ya namna ya kuvaa mask. Lakini la msingi sana, hakikisha mask yako ni salama. Yaani uijue mask yako ni salama. Na ndio maana tuliandaa mwongozo wa kushona mask kwa kutumia kitambaa cha pamba ambayo tunasema itakuwa ni double layer. Maprofesa wetu kutoka Muhimbili na timu yetu ya wataalamu wa wizara na watu mbalimbali tulikusanyika Dar es Salaam, tukasema tuandae mwongozo wa mask, tutashona mask zetu. Lakini kama unaona muda wa kushona huna, basi Mheshimiwa Waziri amesema tunavyo viwanda vyetu ambavyo orodha mtapewa kama alivyoelekeza. Kwa hiyo unaweza ukanunua ukawa nazo. Lakini maski ya kushona inampa unafuu, kwa sababu tunasisitiza hata maski uivae kwa muda gani, sio umeing'ang'ania leo, kesho, kesho kutwa. Badala yake, badala ya kuwa maski inakuwa chanzo cha wewe kuvuta hewa chafu isiyotakiwa. Kwa hiyo hayo ndio maana na msingi wa maelezo au elimu hii ambayo tunaitoa. Kwa maski yako pia unapotaka kuivaa, kabla hujaivaa, hakikisha mikono yako umenawa kwa maji safi au umetumia hizi sanitizer, ishike vizuri. Kisha ishika vizuri, unaweza uka demonstrate tu. Sijajua, ngoja ni demonstrate hapa. Mimi na maski yangu hii hapa. Naweza nika demonstrate. Sasa sio kila mtu anaweza akavaa maski. Kuna baadhi ya watoto kwa mfano haturuhusu kuvaa maski kwa watoto au unapokuwa unafanya mazoezi. Kwa hiyo haya yote mtapata maelezo mazuri sana. Kwa mfano hii mask hii huku juu ina kama kiwaya. Sasa unapoivaa baada ya kufanya vipukusi, unashika kama hivi, unaweka hivi, alafu unashika hapa kwenye kiwaya, kwenye pua hivi, alafu unaivuta hivi. Sasa hapa uko salama. Kwa hizi ni njia ambazo, na unapoongea unaona kama hapa pana penyewe panaingia na kutoka. Kwa hiyo hapa uko salama kiasi kwamba, lakini ni maeneo gani unatakiwa kuvaa mask? Kwa mfano sisi madaktari, unapoingia kwenye theater, unapoona watu wengi huwajui, huwa tunavaa mask kwa ajili, na lengo la maski ni kuhakikisha kwamba pia wewe unamkinga mtu mwingine kama unao ya kwako. Maana kuna wengine wana maradhi lakini hawaoneshi dalili. Yaani analo lakini haoneshi dalili. Sasa ukikutana naye ndio ujue hilo. Lakini la msingi, Tusiwe na hofu yoyote. Tusiwe na nini? Tusiwe na hofu yoyote. Nyie someni, angalieni, tuelimishe jamii. Mheshimiwa Waziri, nafikiri tutaendelea kutoa elimu kwa umma, kwa wananchi wetu mara kwa mara, na tunawashukuru sana vyombo vya habari, maana yake wanatupatia fursa na muda wa kuelimisha jamii. Kwa hiyo tunaendelea na hii na jamani, tusisubiri misimu. Swala la afya ni la kwako mwenyewe. Kwa hiyo chukua tahadhari muda wote kwenye familia yako, kwenye maeneo yako. Hata matumizi ya sigara tuache, tumbaku, sababu zinaharibu mifumo yako ya hewa. Pombe kupita kiasi, yote yale tunatakiwa tuwe fit masaa yote. Mheshimiwa Waziri, naomba niishie hapo. Asante sana.